Asalamu alaikum. Labda na mimi vile vile nianze kuwashukuru, kwanza kushukuru kamati yangu kwa kuandaa hili jambo la leo, ili Wazanzibari tuliojaliwa kufika hapa tupate fursa ya kutoa maelezo yetu juu ya masuala haya ya muungano. Nawashukuruni sana kabisa, na nawashukuru wote wale vile vile Wazanzibari waliojaliwa kuhudhuria mkusanyiko wetu huu kwa madhumuni yale yale ya kuzungumza mustakbali wa Zanzibar uweje baadaye. Kwa hiyo nawashukuruni sana kabisa. Bahati nzuri mimi leo nimepewa mambo mawili tena madogo sana, dakika 10 tu hizo, nitajitahidi sana. Kwanza nianze moja kwa moja juu ya hii kamati yetu ya maridhiano. Watu wengi walikuwa hawaelewi hii kamati. Hii kamati chemchemu yake ni viongozi wetu wawili, Rais mstaafu Amani Karume kwa wakati ule alikuwa rais wetu, na Maalim Seif ambaye ni katibu mkuu wa CUF, na walisaidiwa na fikra nzuri na Edi Riami na Jussa Mansuri Binami Abubakar. Hawa ndio walioanzisha chemchemu ya mazungumzo miaka mitatu ya nyuma. Hawa ndio walioanzisha mazungumzo, wakaonana na viongozi hawa wawili. Baada ya hapo ndipo tena wakaja kumuona Hassan Nassor Moyo kama mzee wa nchi. Maana mimi mzee wa nchi, mkitaka msitake, mimi ni mzee wa nchi, mnapenda hampendi, lakini mimi ni mzee wa nchi kwa sababu yangu kubwa, mimi nimezaliwa hapa. Watu wengi mpaka hivi karibuni wakafikiri mimi nimezaliwa kule Songea kule Mbugoni, natoka Songea kule. Hapana, nilikuwa nikiwaambia vijana wangu mara nyingi, babangu ndio katoka Songea 1926 ndio katia mguu hapa, lakini mimi nimezaliwa hapa 1933. Sasa ninapozungumza suala la Unguja linanichoma sana. Kwa hiyo kamati yetu hii ya watu 6 pamoja na mwenyekiti wao ambao ndio mimi, tukapata mwongozo wa viongozi wetu hawa Amani Karume na Maalim Seif, nini tufanye. Nataka nikujulisheni wananchi, haikuwa jambo jepesi. Nchi hii imeanza matatizo miaka mingi sana, kama alivyosema profesa hapa. Ukichukua hadithi tu, hadithi wacha nyuma huko, lakini ukichukua hadithi ya mapambano ya wenyewe kwa wenyewe Wazanzibari, tumeanza 1957 baada ya kuundwa vyama vya siasa kugombania uhuru. Kwa hiyo kwa kifupi, chaguzi zote za hapa za Zanzibar, ukiacha huu wa juzi, tulikuwa tunauana, tunaumizana, tunapigana, tunakosana Huyu Mpemba, huyu Munguja, huyu Mdengereko, huyu Mngoni, huyu vitu kama hivi. Lakini kwa sababu ya maridhiano chini ya uongozi wa Amani Karume, Maalim Seif, tumeweza kutengeneza maridhiano ya watu wa Zanzibar. Lakini msije mkasahau kwamba kwa lugha nyingine ambayo ilikuwa ikitumika zamani, muafaka, ilifanyika miafaka mitatu hapa. Tena ilikuwa imesimamiwa na wazungu, watu wa nje, na mapesa kutumika. Watu wamelipwa mapesa, kutwa moja mtu analipwa pauni 20, 30, 300, miafaka mitatu ile. Na watu walifika hadi kuchelewesha mambo kwa sababu wapate walipe madola. Lakini chini ya uongozi wa Amani Karume na Sefu Sharifu, na wakaniteua mimi kama ndo mzee niwe mwenyekiti wa kamati ya watu sita, tumefanya kazi hiyo kwa kiasi ya mwaka mmoja na zaidi kidogo. Senti moja, senti moja, senti moja, senti moja, na nasema hapa sauti kubwa sana, wakubwa wenyewe wasikie. Senti moja hawajatupa sisi, senti moja. Tulikuwa tunakula chakula kwa Idi huyo nyumbani kwake, mpaka wengine ukatumbuka ugonjwa wa sukari. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu tulitanguliza wananchi, uzalendo tulitanguliza. Na tulipoanza kukutana, vijana wangu hawa wanajua, Jusa yuko hapa, Binamu yuko pale, Edi yuko pale, Mansuri yuko pale, Abubakar yuko pale. Niliwauliza hawa, nani katika nyinyi anaweza kumzidi mimi kwa hizbu? Hawa niliwauliza lugha hiyo. Kwa hizbu ndio usishangae, kwani kulikuwa na hizbu hati hapa. Nikawaambia, nani katika nyinyi anaweza kunishinda mimi kwa hizbu? Maana kama ningekuwa hizbu mimi, basi mimi ningekuwa number 1. Nikawauliza tena vijana, nani katika nyinyi atanishinda mimi kuwa ASP? Nani katika nyinyi atanishinda mimi kuwa ZPP? Nani katika nyinyi anaweza kunishinda mimi kuwa CCM? Niliwauliza wakina Jusa, wakanambia hakuna. Nikamwambia basi kama tunataka kweli kuiokoa Zanzibar, sauni vyama vyenu huko. Niliwaambia sauni vyama vyenu huko. Hapa tuje nataka Uzanzibari. Na tukakubaliana, tukafanya kazi katika msingi ya Uzanzibari. Mimi CCM, juzi nilikwambieni kadi yangu namba 7, na hawa kina Jusa wana kadi zao kafu hawa. Lakini tulisahau kama kuna sera ya CCM inasema serikali mbili, kama kuna kafu inasema sera ya serikali tatu. Tulitupa nje kule, tukaingia ndani pale Wazanzibari. Tunaingia ndani ya tunaingia nyumbani kwa Edi pale, sisi Wazanzibari, sio CCM wala sio kafu. Nitaka haya mniambie sana, msifanye mchezo na hali hii iliyofika hapa. Nakwambieni mimi, wale wajinga wale wanaozungumza mambo ya kijinga, maana kuna wajinga wanasema sisi tunataka muungano wa nini wa mkataba, tunataka kumrudisha sultani. Wewe ndio unataka kumrudisha sultani, sio mie. Mimi hata siku moja sijazungumza swala wala sijafikiri. Tangu tumemtoa 1964 hamna kichwani mwangu kabisa. Lakini wewe na babako unaendelea kufikiri hivyo.
Wewe na babako bado mnaendelea kufikiri kwamba sultani atakuja, sultani atakuja, atakuja. Aje wapi? Kuna mtu alikufa akarejea? Sasa wewe ndio unataka aje sultani. Sultani harejei kwa sababu Wazanzibari wanataka haki yao katika muungano iweje. Harejei. Harejei. Hawezi kurejea. Na hatuwezi sikuzungumza tukazungumza swala hilo. Kwa nini tuzungumze swala hilo? Limekwisha. Lakini wewe madamu unalo, kwanza umefilisiwa kisiasa, hujui unalolifanya, unatumia madaraka vibaya, unataka kuwatisha watu. Tuogope? Hatuwezi kuogopa katika kugombania haki zetu. Kama hatukumuua mkoloni mpaka tukamuondosha, mpaka tukamfukuza kwa mapinduzi, basi hatuwezi kuogopana wenyewe kwa wenyewe katika kudai haki zetu. Kwa hiyo tunachosema, kamati yetu imefikisha nchi hapa, uchaguzi zote zile watu wakipigana, uchaguzi uliokwisha wa 2011, ukucha ule, ukucha ule, mtu hakutolewa ukucha ule, nchi shwari kabisa. Tukaja hapa Shein na Maalim Seif wakaja hapa kwa furaha na vigeregere na shangwe na vigeregere, wakapeana mikono hapa, ukatangazwa uamuzi. Sisi wengine tumeshuhudia na nyinyi mmeshuhudia, vijana wetu wa kike na kiume, wengine wanavaa chupi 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 kwa furaha, huyu kashika bendera ya CUF, huyu kashika bendera ya CCM kwa furaha. Ilipata kutokea hiyo. Sasa leo hatuwezi kukubali, tunasema wazi kabisa, na ni uzuri viongozi wetu waelewe hivyo. Hatuwezi kukubali kabisa kuona watu wamo ndani ya serikali yetu wanataka kuturejesha kule tunakotoka, hatukubali. Wakati wa sherehe za mwaka mmoja kusherehekea serikali yetu ya pamoja, tulifanya Pemba kule, na Maalim Seif Sharif ndio alikuwa mgeni wa heshima. Nililolisema siku ile nitarejea tena leo, maana sikutania. Nilimwambia Maalim Seif, sisi tunakujua wewe na Shein. Nilisema hadharani Pemba, na leo narejea tena. Sisi tunamjua Seif na Dr. Shein, ndio watu tuliokabidhi serikali yetu ya pamoja. Hao ndio watu tuliokabidhi serikali yetu ya pamoja, watuendeshee serikali yetu ya pamoja. Tuondokane na madhila, tuondokane na ugomvi na chuki na kuuana, kupigana. Tumewakabidhi watu wawili hao. Wengine wote waliokuwa ndani ya serikali wanawajua wao, sisi hatuwajui. Haya niliyasema, haya niliyasema Pemba, nasema tena leo, nasema tena kwamba sisi tunamjua Dr. Shein na Maalim Seif, basi hao wengine wanawajua wao. Nitaka niseme hivyo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hatutaki, na sisi tunajua kwamba baadhi ya viongozi wa serikali ndani ya ili jambo la maelewano hawalitaki, ndio ile 30% ile 33%, wale 33% wale waliosema hawataki serikali pamoja, ndio hawa wanatusumbua mpaka leo. Wapo hawa. Kwa hiyo sisi lazima tuwapige vita hawa, lazima tuwapige vita. Hatuwezi kuwawacha. Hatuwezi kuwawacha. Kama ni uwanja wa siasa, basi tutapambana kisiasa. Kama ni uwanja wa maelewano, basi tutapambana kupata maelewano. Lakini hatuwezi kuendelea kuacha watu humo ndani ya serikali yetu Wanakula mali zetu, wanakula fedha zetu, halafu watuletee fitna ndani ya nchi yetu, turudi kule tunakotoka. Hapana. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ambayo kamati yangu imeniambia leo nifungue hili mazungumzo kutokana na hilo. La mwisho, tunakwenda na utaratibu. La mwisho, basi tena hatari hao tena. Wewe na mimi niwachokoza. Namaliza kama nilivyokuambieni leo kamati yetu imeitisha muhadhara. Namaliza kwa kusema hivi, tuna mambo ya kuzungumza juu ya muungano, katiba mpya. Tunachosema kwamba muungano lazima tuzungumze, na sisi kamati yetu hatufichi. Tumekaa kitako, tumeandika mapendekezo yetu karibu miezi 6, 7 na 8. Tumepeleka serikalini, tumempelekea rais, tumempelekea rais mstaafu Amani Karume, tumempelekea makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif. Katika mapendekezo yetu haya tumesema wazi kwamba tunataka sisi muungano safari hii wa muungano wa mkataba, sio aina hii. Na hayo ndio maoni ya kamati yangu ya maridhiano, tumeshapeleka serikalini. Kwa hiyo tunaposema hapa, Hassan Nasoro Moyo aliposema hapa, anasema kwa niaba ya kamati yangu, na tumepeleka mambo haya serikalini, si kubabaisha. Tumepeleka serikalini, tumeambia serikali sisi msimamo wetu tunavyoona, ili nchi yetu iende sawa sawa na muungano uende sawa sawa, basi tunafikiri hivi. Nimeona nikwambie ni hivyo. Baada ya hayo lazima na mimi niheshimu muda, nishaula kidogo. Nawashukuruni sana, na msimamo ndio huo. Asante sana.